Hizo vitu zinakujanga but una feel hapana, I'm a woman. Kucheat nikiwa mwanamke si the same na mwanaume. Usidanganywe na mtu. Ah ah.
Wanaume wa Kikuyu, they need to style up. Kuna mtu ashawahi jiuliza mbona ni wanaume wa Kikuyu wanauawa na mabibi? Sijawahi ona Mkamba, Mjaluo ama Mluya ameuawa na bibi, mbona? Watu washawahi jiuliza mbona wanaume wa Kikuyu ndio uawa peke yao Kenya mzima? Before turudi hapo, tuingie kwa marriages. Wanawake, instead ya kushinda mkiua mabwana, najua kuna wenye wanawaua. Solution si hiyo. Solution unastahili kuwa na positive mind na negative. Usidanganywe na motivational speaker unastahili kuwa positive 24/7. Hapana. Hizi negative ni mzuri for your peace of mind. Saa zingine unasikianga mimi bwanangu hawezi ni cheat. Accept bwanako anaweza cheat. Just that. Kuna yule mwanaume hata akicheat, unampata na anakataa kabisa na anakwambia hawezi fanya hivyo. Saa zingine huyo mwanaume si anakuonyesha akudharau. Kuna yule mwanaume atakucheat ile hadharani. Ukifika hapo wewe unajua obvious umefail, ikikamu ni kwa tendo la ndoa. Hiyo ni the bitter truth. Ukiambia watu ukweli wanakasirika. Mwanaume na understand they were born polygamous. Na wanaume wako na courtesy. Kuna mwanaume hata akiwa na side chick hawezi kubali side chick ampigie ukiwa kwa sababu anakurespect. Nilisema lazima niguzaguze, niambie wanawake usidanganywe na fake motivational speaker, usikuwe na negativity, kuwa nazo 40%, 60 positive for your own peace of mind. Unastahili uelewe mwanaume they were born polygamous, na si ati mwanaume juu ana cheat ati akupendi. Hapana, ni desires wako nazo, na niliwaambia mara kama 20. Wanawake unastahili kuunderstand mwanaume mwenye anakusomesha watoto, anakupea respect, huyo ni mwanaume hata huwezi mpata anywhere. Mu appreciate. Na kama unataka mwanako asikucheat ile extreme juu haka kama mara moja ni normal, ni understandable na ni ukweli, ukiambia watu wanakasirika. Kuna mwanaume ako very responsible na hawezi kubali hata huyo side chick akupigie. Kwanza kuna mwingine aliniambia aliona side chick yake amechukua namba ya bibi iko kwa simu, alimwambia we are done, namba ya bibi yangu unafanya nayo nini? Hao ndio wanaume tunasema ni genius, kwa sababu huyu mwanaume anakuprotect, hataki usuffer, hataki upate stress. Na waambia ikifika place wewe unaona marriage yako haiwork, move out. Move out, wachana na mtoto wa wenyewe, kwa sababu nilikama kurealize zile vitu za ukweli watu hawataki kuadmit. Usidanganywe na fake motivational speaker, mtaoana na mwanaume ati mkiwa na 25 mfike akiwa 90 hajawahi toka nje. Huyo motivational speaker anastahili ashikwa with immediate effect. Na usidanganywe na mtu ati kuna mwanaume atakaa na wewe akose kutoka nje at least hata once. Una improve your game, asiende sana. That is the bitter truth. Hiyo tu, wachane na fake motivational speaker juu obvious lazima atatoka once once, kwa sababu inafika place watu wanaboana na ni ukweli, na hakuna mtu amboekangi na mtu wake. Wacheni kujifanya mko hypocrites. Hakuna mumepiga mechi na mtu more than 85 years. Ai, watu mboeka bwana. Kama unapata demu ameboeka na boy, boy ameboeka na demu, si ni normal. Imagine unasikia mtu amekwambia, ah, huyu demu nimepiga na yeye mechi miaka 2. Ai, hapana. Eh? Huyu boy, kila mtu mboeka. Ile kitu inakuanga mzuri na wanawake, wanawake wao juu ya respect hawacheatingi sana. Na si ati hawaboekangi. Hakuna mtu amboekangi, wacheni kujifanya hapo ati yeye hapana, huyu ako na immorality. Saa zingine inafikanga place unaona kama mtu unaona huyu isipokuwa ni venye niko na mtu tunaweza piga na yeye mechi. Hiyo sasa ni ukweli, na utasikia watu wakijifanya huyu anakaa tabia mbaya. Hapana, hizo vitu zinakujanga but una feel hapana. I'm a woman, kucheat nikiwa mwanamke si the same na mwanaume. Usidanganywe na mtu. Ah ah. Ukiwa mwanamke kucheat haikujangi hivi rahisi. Na nilikwambia ukiona kabibi kamtu kenye kako na courage ya kucheat hiyo extreme, hapo ni kajambazi. Kwa sababu kucheat ya mwanamke haikujangi hivyo. Na hakuna mtu hajawahi tamani kuumwa nje.
Wacheni kujifanya hapo ati mko na maturity. Hakuna hata wenye mnaona watu wanaomba wanaanguka. Hiyo yote ni uongo. Ile kitu iko marriage inataka tu sacrifice. Ujisacrifice, unasema yes, I'm a woman. I'm not supposed to cheat. Na inafika place unaboeka na bwanako, unajua hapana. Ile I need to pray about it. Hii ni maombi tu. Saa zingine unasikianga unajua hakuna mtu ana negativity zake na hakuna mtu ana katabia kenye upendi. Ni venye saa zingine unaangalianga unaona tabia mzuri ziko 60, hii 40, wacha ning'ang'ane nayo. Na watu wengi usidanganywe na fake motivational speaker. Watu wengi wanakaanga kwa marriage juu ya watoto. Watu waliboeka kitambo. Lakini sasa hebu turudi pale sasa. Mbona wanaume wa Kikuyu ndio wanakuwa victim? Niko na solution. Na nimekaa in peace. Leo nilisema hakuna mtu natetea nikuwe hypocrite. Hapana. Wanaume wa Kikuyu they need to style up. Once mwanaume Mkikuyu ameoa, listen and listen carefully. Na hiyo ni ukweli na nimekaa in peace na nikikuoffend I apologize. Listen. Mwanaume Mkikuyu akipata second wife, watoto wa bibi wa kwanza kusoma inakuanga 10%. Hiyo nayo ni ukweli na inauma. Na Wakikuyu wanastahili waulize Wajaluo na Waluhya advice ama kabila zingine, kwa sababu ukiona Mjaluo ameoa bibi wa pili, bibi wa kwanza ni yeye kusema. By the way, hata share ya shamba upewa ile kubwa. Na hakuna mwanaume Mjaluo ama Mluhya ama kabila ingine utapata ame disrespect bibi wako wa kwanza. There is nothing like that. Lakini mwanaume Mkikuyu akioa bibi wa pili, huyo ndio the last word. Unastukianga mpaka watoto hawawezi maliza shule. Hii sasa nayo ni ukweli na mfanye research. Hakukosangi yule mwanaume obviously ako sawa, but 98% ya wao wana value bibi, hata kama hata wachana na wapili. Kwanza akiwa na wapili awe watatu au wawili, wote wamesahaulika. Hiyo nayo sasa ndio weak point ya wanaume. Na naona unaona most of them ndio wanakuwa victim, kwa sababu bibi inafika place anafanya hesabu, huyu akioa watoto wangu hawasomi. Na wanawake nataka niwaambie, solution si kuua bwanako. Listen from the word go. Najua mko hard working. Najua mnajua kutafuta pesa, kwa sababu najua wanawake wasema, si ati nasema wengine ni lazy, but wako na pride, hawapendi kukaa kwa nyumba wapewe pesa. Sasa hiyo nayo ni ukweli na inauma. Hiyo ni ukweli. Na ukiuliza wanaume wa Kikuyu, unaonanga mwanaume Mkikuyu ameficha bibi wa pili. Hataki bibi wa kwanza ajue, kwa sababu anajua kutoka waoane kuna place wametoka. Niliwaambia wanawake, wanaume wako na courtesy. Once unajua mbwa bibi yako amekutoa far, si rahisi sana umfanyie madharau. Juu saa zingine unastukianga watu wako na apartment kama sita, but ukifanya research wamenunua wote, wamecontribute equally. Hiyo sasa ni ukweli yenye inauma na watu hawataki kuambiwa. Nilisema leo hakuna mtu na support ama naingilia. Sasa tunataka tutafute suluhisho ya vifo. Na zitatoka wapi? Suluhisho itatoka wapi? Listen. Wewe kama mwanamke mko na bwanako, mnastahili muagree in terms of investment. Juu inafika place unastukia mko na tuseme kama mko na plot kama 4. Unastukia zote zimeandikwa mwanaume. Ama unastukia mwanamke ameandikwa kamoja. Na si vibaya, but ndio isifike place mwanamke ana feel ata lose. Mnastahili properties ziandikwe watoto wenu. Juu saa zingine unastukia kamati ya roho chafu inapea wasichana advice. Unastukia msichana ako na miaka 20, hataki hata akuwe na bwanake. Anataka tu achukue wa mwenyewe wenye wametafuta. Hiyo ndio ukweli na ndio ina trend. So inafika place msichana akiwa na miaka 20 ako na mbaba wa 50. Na ni kwa sababu amepewa advice na kamati ya roho chafu. Tafuta mwanaume mwenye ako na pesa akuzalishe. Juu mtoto wako atachukua plot moja. Si ni ukweli? Kwani nimedanganyana? Hiyo ndio vitu zina trend. So inafika place mwanamke anasema amezalishana place. Huyu nitazima. Huyu nitazima. Unasikia? So ile solution iko, mambo ni pesa. It's all about money. Wacheni kujifanya. Si ati wanawake wa Kikuyu wanapenda pesa.
Hakuna mtu apendi pesa. Ni vyenye inakuuma ukiimagine ni wewe umetafuta. Na kuna mtu amezalishwa, watoto wanangojea wakuje wa inherit. Wanawake. Solution si kuua bwanako. Solution, make peace. Na kama haiwork, better muongee. Mi hata naambianga watu. Mi saa zingine si ati na blame wanawake ama wanaume. Saa zingine haiworkingi. Na kuna zile shit naonanga wanaume wanatolerate ama wanawake wanatolerate kwa marriage. Mi nasema ikikaa kama ni hivyo, wacha tu nikae single. Kuna ujinga zingine mimi kwa marriage hata better nikae single, siwezi tolerate. Unastukia mwanamke ameolewa, bwanake ako na apartment place ajui. Unastukia mwanaume ameoa, bibi yake ako na apartment place ajui. Spouse wake ajui. Marriage zingine si nyinyi mna force issues. Saa zingine watu wanaogopanga kuachana juu ya society. Wacheni niwaambie ukweli. Kama marriage haiwork, haiwork. Usiwahi force vitu kwa sababu naona unastukia watu wanauana bure. Kama mko na properties, kuna mwanaume mwingine niliona ameniandikia kwa email, akaniambia ile kitu yeye anafanyanga. Juu anajua ako na katoto kamoja nje na anaweza zake ingine nje. Property zake na bibi yake wameandika watoto. Just that. Hiyo tu ndio solution. Lakini once mumenunua property na bibi yako na ni wewe umeandikwa ukiwa peke yako, ukianza kufuck up outside, nakwambia my dear friend, utapewa steel wire. Wacha tuongee ukweli. Once unajua mumetafuta na bibi yako, gari yako ya kwanza mlinunua na bibi yako, wacha kumuonyesha uko na watu nje. My dear friend, kitakuramba. Sasa hiyo ni ukweli yenye watu hawataki kusikia. Ukiwaambia wanasema una incite watu. Na waambia ukweli to avoid hizi vifo. Mwanaume kama unajua mumetafuta na bibi yako. Kwanza kuna mwingine aliniambia bibi yake alimsurprise na gari. Na gari inasoma bibi yake, inasoma bwana. So bibi yake venye aliona imeendeshwa na mpango, alimkimbiza na panga. Alienda kuchange hiyo gari jina. Kwa sababu kama umesurprise mtu na gari, na wanawake nawaambianga, hata mwanaume, kama unabuyia spouse wako gari, hey, wrong book, wacha ikue tu under your name. Hehe. Kwa sababu inafika place mtu anaanza kukuambia kwenye amekutoa. Hii nayo imekuwa serious. Hii mambo ya kujifanya ati na surprise mtu na gari na inasoma jina yake, ukiipata imeendeshwa na benten wake ama side chick wake, itakuwa affect. Wacheni kuwa hypocrite. Kama ni watu mnapendana, mnastahili kuwa open. Saa zingine kalisha bwanako chini, umwambie, my dear, mi naogopa uandikwe hii shamba ukiwa peke yako. Akuulize kwa nini? Ah ah. My dear, sisemi unaweza ni cheat. Lakini naogopa in case shetani akuingilie, unaweza peana kamimba nje, mtoto akuje kuinherit. Hebu watu wakuwe open. Eh? Unajua watu wengine ukiwaambia hivyo, unanifikiria vibaya. Hapana! Kalisha bwanako chini, umwambie mimi naogopa tu usipeane katoto nje, alafu ukuwe umeandikwa kwa hiyo plot peke yako. Na mwanaume ukimwambia in peace, ataelewa na mtaandika plot watoto. Saa zingine naonanga wanawake saa zingine huwa wana contribute. Once umeonyesha mwanako umpe respect, lazima hata yeye atasikia vibaya. Mwanaume anataka tu respect. Ukimwambia my dear, sisemi unaweza ni cheat, but unaweza fanya tu kitu upeane mtoto nje, kwa sababu shetani ukua. Muonyeshe ni shetani na utakuwa in peace. Make sure zile vitu mumetafuta mkiwa pamoja ni watoto wameandikwa. Na ninawaambia wanaume na wasikii hii mambo ya kujifanya ati unafulisha kabibi kako. Hehe. Wacheni kabisa. Wachana na fake motivational speaker. Hii mambo ya kuonyesha bibi yako bado mko na yeye na usha move on. Hehe, kitakuramba. Kitakuramba kwa sababu motivational speaker anakudanganya. Hakuna mwanamke anaweza kuwa okay na wewe kucheat. Akiimagine watoto wake kitawaramba hawataenda shule. Kwanza kama wewe ni wa Central. Tulisema lazima tutafute suluhisho. Suluhisho kama unajua mmetoka far na bibi yako, wacha mali zenu ziandikwe watoto. Mbona hakuna mtu ashawahi jiuliza? Sijawahi sikia kama Mkamba kameuawa na bibi. Hata ni Wakikuyu peke yake. Na unajua saa hii kwanza hata bwana ya mtu hawezi kufa natural death. Hata akufe amegongwa na gari, utaambiwa bibi yake maybe ndiye alimuua. Ndio tumalize hizi mambo mingi ati bwana ya mtu hawezi kufa natural death. Most of the time ni bibi. Ni bibi.
Kama mali imeandikwa watoto, ni nini una lose? Nothing you are losing. Hakuna kitu una lose. Mkiandika vitu watoto, hakuna kitu uta lose. Watoto si ni wenu na mumetafuta pamoja. So sometimes naona imekuwa too much na watu hawawezi ongea hizo story. Na nilisema kama marriage haiwork, better utoke uache mtoto wa wenyewe in peace. Hii mambo ya kuuana, si wanaume peke yao wanakufa, hata wanawake wanauawa. Hebu turudi hapo kwa wanawake kuuawa. Listen. Once mumeanza kubishana na mwanaume, wacha mdomo, wacha mdomo. Wanawake nilikuja kurealize twingine tunakaa jambazi. Mumebishana na mtu, once mwanamke amekugonga slap ya kwanza, umhug hivi uapologize, hata kama ni wewe ni yeye ako na makosa, utaumwa, utakufa? Huwezi kufa, lakini unastukia misunderstanding kidogo. Hii, kwanza kuna matusi niliona wanawake wanatusi mabwana zao. Hao hata wanastahili washikwe. Ati mnabishana na bwanako kidogo kidogo unaanza kuniambia, ni nyege gani hiyo unaniringia nayo na unanga? Eh? Unaniringia na kitu na kakitu kadogo. Ha! Nakwambia kitakuramba. Matusi ingine hata gava inastahili ingilie. Once mwanamke ameanza kukwambia uko na kakitu kadogo na una nyege, hizi nazo ni mbaya. Ati una nguvu za kiume na unaniringia. Ah ah. Mtu mwenye amekuzalisha watoto watatu. Unakosana kidogo unaanza unadhani hiyo kitu itawahi mtoka kwa kichwa. Saa zingine nastukianga, unastukia mtu akisema aligongwa ngumi, sijui alidungwa. Ah ah. Before mfike hapo ulikuwa umetusi huyu mwanaume aje? Ulikuwa umemfanyia nini? Juu sometimes unastahili kwenda chini. Na unastahili uelewe hakuna time mwanaume atawahi enda chini. Wanaume hata kuapologize naonanga hiyo ni umama. So mwanaume juu aliumbwa na pride astahili kuapologize, labda baadaye akwambie wacha hiyo maneno iishe. Lakini wewe mwanamke umegonga slap ya kwanza. Ah ah. Umeanza kumwambia yeye watu wa low libido. Hata naona wanaume wanavumilianga. Unaambia aje mwanaume mwenye amekuzalisha ati unaniligia na una libido ya maana? Honestly speaking, na hii kitu iko na wanawake wote, si wadanganyi. Ingia TikTok, utaona wamama wazee wakisema wanaume wako na vitu dogo. Unajua kwanza gava inastahili iingilie hii mambo. Ati mwanaume ako na inaitwa sijui wanaita aje sijui. Ui! Hii mambo kwanza gava inastahili ingilie. Mwanamke yoyote anaambia mwanaume ako na kitu dogo, anastahili ashikwe. Hakuna mtu alikutuma uzoee mandizi yote. Eh? Kama umepatana na sweet banana na uko sawa na sweet banana, toka. Toka huko uachane na mtoto wa wenyewe na sweet banana yake. Mungu alimpea akijua iko na value. Eh? Kwanza saa hii sweet banana mnajua bei yake imepanda. Kama unajua yako ni sweet, umepatana na mtu ako na sweet banana na unataka ile ndizi mrefu ya green, we rudi kwenu ukatafute. Hakuna mtu alikutuma uonje mandizi yote kwa soko. Hii kitu imekuwa too much. Na watu wananyamaza. Imagine kwanza unapata mwanamke amegonga miaka 45. Anaingia tu TikTok akiambia wanaume wako na vitu dogo. Na gava inanyamaza. Huyu ni mtu anastahili ashikwe. Anafundisha watoto nini? Akiambia watoto ati wanaume wako na dogo. Si utastukia, huyu si ni mwanamke mwenye utastukia watoto wake wamezoea vitu za stima. Hiyo discrimination about men. Wanawake mnastahili muache. Hii mambo ya kuingilia wanaume na venye wameumbwa. Eh? Saa hii unastahili ujue value ya sweet banana na uache kudiscriminate watu. Hii imekuwa too much. Juu saa zingine unastukia kama mwanamke kamegongwa. Ukiuliza mbona venye kalimtusi, hata wewe unanyamaza hivi unasema wacha kagongwe. Aka hakana adabu. Sitasema watu wa fight. But saa zingine wewe kama ni mwanamke umeanza kubishana na bwanako, nyamaza. Hata ukinyamaza useme hiyo maneno wacha iishe. Just that. Utagongwa wapi? Mwanaume mwenye atakugonga ngumi ya kwanza unyenyekee na mwambie pole, wacha hiyo iishe. Atapata nguvu ya kukugonga tena wapi? Hakuna. Nilisema leo hakuna mtu naingililia. Nataka ni create awareness ya hizi vifo mingi. Juu ukishtukia vifo mingi wanawake wana contribute. Yes. Unastukia huyu mwanaume before afike hapo hata hakuwa na intention ya kuua. Ni venye mtu Alikuwa tu ameshika kitu akamrushia. You see? So vitu zingine ni vitu unaweza avoid. Once umeapologize, hiyo story inaisha na hautakufa ukiapologize. Hakuna. So nilisema leo hakuna mtu naingililia ama na support. Watu wote wamefail. Ikikam ni kwa relationship na marriage, watu wamefail. Na si kupenda kwa watu, zinakam naturally. Saa zingine unaona hii relationship haiwork, but wacha tu nikae juu ya watoto. Tunakaanishanaga na yeye juu ya watoto. Si ni watu wengi? Hata mwanaume unasikia akisema, "Ah, mi alinibore kitambo, kama si watoto ningemfukuza." Unasikia mwanamke akisema, "Huyu kama si watoto wanapenda baba yao." Hivyo ndivyo iko. So wewe kama mwanamke ni wewe unastahili kujua utafanya nini ndio uimprove. It's all about kuimprove na kuupgrade game, kwa sababu we, kuna wanaume wanacheat bila mercy bana. Ukiona mwanaume anacheat hata haogopi. Hey, we umempea courage ya kucheat. Ati kambwana kako hata hakajifichi. Hey? Hey, wewe umempea courage. Upgrade your game. Yes. Na ukiwaambia hivyo wanakasirika, wanasema hata uwaambie aje, wanaume lazima watoke. Sikatai, lazima watoke, lakini kuna ile kutoka excess. Hey! Mwanaume ako na courage mpaka anaweka status wakiwa na mtu mpaka uone ndio akuonyesha umefail. So nilikuwa nasema leo lazima niwaambie the bitter truth, wanawake, ukae na negativities. Usidanganywe na fake motivational speaker, unastahili kukaa positive 100% for your peace of mind. Kuwa na two negatives hizi zitakusaidia for your own peace of mind. Jua mwanaume lazima atatoka, lakini umpe respect. As long as mwanaume anakupea respect, you are good to go. Thank you very much, guys. See you on my next video. Bye.